Kikao cha kutathmini utekelezaji wa miradi ya usambazaji wa umeme vijijini mkoani Mtwara kimeahirishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed ili wakala wa usambazaji wa umeme vijijini REA waweze kuzungumza na wabunge kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo. Hii ni baada ya wabunge hao kueleza kuhusiana na kusuasua kwa utekelezaji wa miradi ya usambazaji wa umeme katika majimbo yao.
Vijiji 47 vilikuwa havina umeme. Ninavyozungumza, tangu huyu mkandarasi ameingia, amepewa hii kazi, amewasha kijiji kimoja.
Kwangu Mitandaimba tumewasha vijiji 13. 13 katika 83 ile, kabla mjaongezea, maana mmeongezea vile vitongoji ambavyo vinasema ni vikubwa. 83 vya mwanzo vimewasha 13 na zimebaki siku 20. Wakati bungeni wabunge wengi wanaomba vijiji viwili vitatu kumalizia vijiji vyao, Mtwara idadi ni hiyo, vijiji 350 na kitu, tupo gizani.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mtwara, Mzee Saidi Nyengedi, ameeleza ya kwamba huu ni utekelezaji wa ilani wao wanaandaa na watekelezaji hasa ni hawa wakandarasi.
Hiki kinachozungumzwa hapa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwezi Disemba katika mkutano mkuu wa chama Dodoma, nilimwambia rais, moja ya hoja nilizopelekea rais ni kuto kukamilisha miradi ya REA katika mkoa wangu, na nilimwambia ni zaidi ya vijiji 300 havijafikishiwa umeme. Sisi kazi yetu kutengeneza ilani, tunawakabidhi ninyi muitekeleze. Hatutokubali kwa utaratibu huu.
Akizungumza kabla ya kuahirishwa kwa kikao hiki, mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA, Mhandisi Hassan Said, ameeleza hivi sasa katika utekelezaji wa mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili hatua zitachukuliwa.
Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Mtwara na wenyewe wanapata umeme kama ambavyo wenzao kutoka kwenye mikoa mingine wanapata. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, ni mradi ambao serikali imewekeza sana, na kwa namna yoyote vile hatuwezi tukaacha kazi iende kama inavyojiendea sasa hivi. Kwa tumekuwa hapa leo kama ulivyosema kwamba tutatoka na maazimio, na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wabunge wetu mko hapa, tunaweza tukawa tunaongea kwa lugha za kawaida, lakini tutachukua hatua.
Kutokea hapa katika ukumbi wa Boma uliopo katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, Abdullah Abeid, Daily News Digital.